Kama unamfuatilia Nuh Mziwanda basi utakuwa umeona sana mtandaoni akiandika na kuposti kuhusiana na kutamani kuingia ulingoni na Shilole, yani kuzichapa, na hii ikimkumbusha kwamba aliwahi kupigwa kibao bwana na Shilole enzi za nyuma, kipindi kile akiwa kwenye mahusiano. Sasa anaamini kwamba ana hasira naye na anaweza akalipiza this time wakikaa wote ulingoni. Sasa baada ya kuwa Nuh amekuwa ameandika mengi sana mtandaoni kuhusiana na hayo, nilimpata Shilole kwenye ile tamasha la Serengeti Music Festival pale Dodoma, na nikapiga naye story kuhusiana na mambo ya Nuh, lakini pia nilimuuliza hata issue za kina Wolper pamoja na mambo mengine. Shilole huyo hapa.
Mama ntilie, hongera kwa kazi nzuri.
Yeah. Asante.
Mama ntilie, leo umepanda na masufuria na miko.
Kama kawaida ya kazi yangu naruhusu kufanya hivyo. Nimeonyesha respect ya kazi yangu na nimeonyesha brand ya kazi yangu.
Wewe ubunifu nani amekutengenezea?
Mimi mwenyewe.
Kupanda na masufuria.
Ili nionyeshe kwamba naimba lakini nafanya kazi hii.
Dodoma imefanyika hii festival kwa mara ya pili na ndo sehemu ambayo Shishi Food imezaliwa, Shishi Food ya pili. Kibiashara na hichi ambacho kimefanyika, unaweza kuzungumziaje?
Ni kitu kizuri. Kina impact kwa wasanii wengi. Na uzuri ni kwamba Serengeti Music Festival imejitahidi kuongeza wasanii zaidi ya 250 kama sikosei. Tumpongeze na Dr. Abbas ambaye ameweza kuleta connection hii. Tunaonana wengi. Kuna collab zinatokea na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini kweli ni kwamba it's amazing.
Nice. Umeperform Mama Ntilie pale.
Wewe unaionaje?
Nyama huko YouTube, huko sehemu nyingine nasikika sana. Kwa mashabiki zako namna walivyoipokea mpaka sasa hivi, una lipi la kuwaambia?
Ninashukuru, nawapenda, naona support yao, hawajaniangusha. Waendelee kusubscribe kwenye YouTube channel yangu, mambo ya mazuri. Na nawashukuru sana, Mungu awabariki.
Kuna juzi niliona kuna clip yako inasambaa, mume wako amekaa na hela nyingi, ukaandika tajiri bosi. Ilikuwa ni mchongo gani ule?
Mimi na michongo mingi. Yeah.
Kwa zile ni fedha zako umempa yeye ama ni fedha zake yeye?
Fedha zangu ni fedha zake.
Kwa hiyo kitokea umepata wewe na yeye ni sawa.
Yeah.
Leo Jacqueline Wolper ameposti picha huko na mume wake kwenye gari akaandika kwenye our new range. Ni kweli anamiliki range kweli?
Mimi sijui, lakini mimi najua gari yao ile ni Alphard, Range inajulikana. Ila wakiwa na Range pia nashukuru sababu ni familia yangu. Napenda maendeleo.
Kwa hiyo pale unataka kusema ni Alphard sio range.
Gari sasa zinaonekana au kwa huku nimekosea? Mimi na kwanza mimi ile ni familia yangu. Nadhani una dream ya kununua Range inshallah. Naombea kila la heri.
Ila hawajaitimiza.
Eh?
Hawajaitimiza.
Wataitimiza tu, sio natafuta bwana.
Sababu imewashtua watu wakasema Rich Mitindo ndo kanunua range ama Wolper.
Whatever, lakini yote ni maendeleo.
Sawa, ex wako tumeona amesema yuko tayari kuingia ulingoni jamani Shilole.
Hebu niachie na watu wamechanganyikiwa.
Kweli?
Watu waliochanganyikiwa siwahitaji.
Unampa salamu gani?
Mwambie aendelee kupambana, afanye kazi, aache uchawi.
Huyo ni Shilole na amezungumza kwa nafsi yake kuhusiana na ex wake. Yeye binafsi amemuua, amesema mwambie aendelee kupambana. Ayo TV na Millard Ayo, mimi naitwa Vido.